Okay. Karibu Kitenge TV, chombo makini na cha uhakika katika habari za michezo Tanzania. And it's Thursday and we are throwing back in sports. Guess what? Leo tumekutana na mtu ambaye amefanya makubwa katika historia ya soka la Tanzania, mtu ambaye amefanya vitu ambavyo vimebaki kuwa remarkable katika historia ya michezo Tanzania. Namzungumzia Sunday Manara. Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana Basi.
Karibu sana Kitenge TV.
Asante, nashukuru kwa mgeni wenu leo.
Kwanza shukrani kwako kwanza kwa kufanya makubwa na kubaki kihistoria, na wewe ni hazina ya watu ambao tuko nao Tanzania. Kwa kizazi cha sasa hivi wana vitu vingi vya kujifunza na vitu vingi vya kujua kupitia wewe. Umefanya makubwa na umetuletea Manara. Unajua ukitaja sasa hivi Manara, watu wengi kizazi cha sasa hivi wana kinachokuja kwenye kichwa chao wanamjua Haji Manara kama msemaji wa klabu ya Simba, lakini hawajui kwamba kuna Sunday Manara, mtu ambaye amefanya makubwa kabisa katika mpira wa Tanzania. Wewe umecheza Pan Africa, umecheza Yanga na umekuwa mtu wa kwanza kucheza katika klabu nyingi za Ulaya na katika mataifa ya Uarabuni. Unadhani kitu gani cha kwanza cha tofauti ambacho wewe ulikionesha mpaka wakati huo kuweza miaka ya 70 kuweza kupata kucheza Ulaya na kucheza nje ya taifa la Tanzania?
Mimi nilikuwa ni mchezaji ambaye naupenda sana mchezo wa mpira nikiwa toka mdogo, na mdogo wangu Kasim Manara na kakaangu Kito Manara tulikuwa tunapenda sana kucheza mpira. Kwa hiyo katika kupenda mapenzi yetu alipelekea mpaka tukawa mahiri katika kujua tunayofanya mpirani, na ikatupelekea baadaye kuwa wachezaji wakubwa na maarufu kwa sababu ya yale ambayo tulikuwa tukiyapenda kujifunza, ikafika mahala tukaweza kuwa wachezaji wazuri. Na hivi sasa naweza kusema vijana wengi hawana mapenzi kama yale tulikuwa nayo tunapenda sisi zamani. Ni kweli wanaopenda mpira, lakini viwango vya mapenzi katika kujifunza vinatofautiana. Mimi nilikuwa mtumwa wa ule mchezo. Katika ule utumwa wangu wa mchezo nilijifunza mambo mengi sana katika ile bidii yangu ya kutaka kujua mpira, yakanipelekea mpaka nikawa mchezaji mzuri.
Sasa hivi vijana wengi wanaangalia maslahi, vijana wengi wanaangalia pesa. Kipindi ambacho nyewe mnacheza na kipindi hiki kuna tofauti gani hapa upande wa maslahi na kujituma katika michezo, katika mchezo wa mpira?
Katika masuala ya maslahi, sisi tulikuwa hatutegemei sana maslahi, wala hatukuwa tuna fikra za kuwa mchezo utakuwa ni mpira wa ni maslahi. Sisi tulikuwa ni mapenzi tu ule mchezo wetu kuupenda. Wenzetu sasa hivi wakicheza mpira wanajua watapata chochote, kwa hiyo wanakuwa wanaamanika na makubaliano ambayo yanapelekea wakawa matajiri kwa mchezo huo. Lakini sisi tulikuwa tuna mapenzi tu ya mpira, lakini bahati nzuri ya mapenzi yakatupelekea tukaja tukawa mahiri wa kucheza.
Unaizungumzaje situation ya Yanga kwa sasa hivi ukilinganisha na kipindi kile ambacho wewe unacheza, kwa maana ya performance ya uwanjani, lakini pia uongozi na mfumo mzima wa club inapoelekea na ilipotoka? Unadhani ni maendeleo yale ambayo wewe tangu umeanza kucheza na tangu umekuwepo unafikiri ingekuwa imefikia mpaka sasa hivi?
Kwa kweli inatusikitisha sana wanapenzi wa Yanga, na sisi haswa tuliokuwa katika Yanga miaka mingi, uongozi wetu na mwenendo unaofanyika klabu hauturidhishi. Kwa sababu Yanga kwa miaka yake yote ya nyuma ilikuwa na rasilimali watu ambao wanatokana na mapenzi ya klabu yao. Wapenzi hawa mpira walikuwa wanaona wachezaji wao wakicheza, wakijifunza na kuikosoa. Na uongozi ulikuwa wakati ule ni chombo ambacho kiko karibu na wapenzi wake na wanachama wake. Bahati mbaya viongozi wa sasa ambao wanaambiwa wasomi na wenye hekima mpira hawatimizi yale ambayo Yanga ilikuwa ndio maana yake umoja ni nguvu. Kwa mfano, mimi ni mmoja katika wachezaji niliochaguliwa katika kamati ya ufundi ya Yanga. Toka ungie kwa Bwana Msola, mimi ni wa kamati ya ufundi wa Yanga, lakini hatujawahi kukaa hata siku moja katika kikao cha kuleta maendeleo sisi wote kwa pamoja, ili tujue wapi tunakwenda vizuri, wapi tunakosea, wapi tunashindwa. Mimi
Yaani inamaanisha mwenyekiti na kamati ya ufundi hakuna utamaduni wa kukaa na kujadili maendeleo ya club.
nasema hatujawahi kukaa hata siku moja, amini, tukae wote wana kamati, labda nikutane na Msola barabarani, tusalimiane, tuongee, lakini hili ni kosa, kwa sababu ili tupate maendeleo ni kwamba lazima kwanza tukae pamoja, tuzungumze, tujadiliane hatua kwa hatua, kila tunapofika mahali, wapi tumekosea, wapi tumepatia, wapi kuna kasoro. Leo Yanga tumeweza kuwa na wachezaji zaidi ya 30 au 40 kutoka nje ndani ya miaka hii miwili mitatu ya Bwana Msola. Tunajiuliza sisi wachezaji wa zamani, hawa wachezaji wote 30 ambao tumewahi kuwa na kutoka Burundi, Kongo, Rwanda, hamna hata taifa moja tumekosa wachezaji kuwaleta. Mbona famasi yenyewe katika Yanga hayapo?
Na namna gani? Maanake tunakaa na wachezaji wetu wa zamani bwana, ili kuweza kupata faida nao wapi? Sasa hatukutegemea sisi kama Bwana Msolla atakuwa mbali na sisi katika hili. Sisi tutarajia tukae kama kamati ya ufundi tujadiliane. Wenzetu Simba wanafanya vizuri kwa sababu kwanza wana wachezaji makini, wananunua. Wanakija hapa wanakaa wanapitishwa ndani ya kamati zao, alafu wanakuja wanakuona kama wachezaji wazuri. Sisi wachezaji wetu Yanga kila siku tunabeba kwa vishindo, lakini uwezo unakuwa mdogo. Unakuta wachezaji anasifiwa sana, akija uwanjani haturidhishi wanachama. Kwa hili ni tatizo kubwa ambalo lazima tulirekebishe.
Okay, mara nyingi ukianza kusikia minong'ono ya mashabiki kuhusiana na klabu yao kutofanya vizuri ni pale ambapo mwenzake anakuwa anafanya vizuri, kwa maana ya kama Simba wakiwa na tatizo utakuta ni wakati ambao Yanga anafanya vizuri. Yanga wakiwa na matatizo ni wakati ambao Simba anafanya vizuri, kwa maana ya performance ya uwanjani. Unadhani kwa sasa hivi Simba inafanya vizuri? Tumeona katika michezo ya kimataifa ikifanya vizuri, lakini pia katika ligi nyewe wenyewe sasa hivi mnaongoza ligi Yanga. Unadhani kwa nini inatokea kipindi ambacho Simba anafanya vizuri ndio mnaanza kugundua matatizo yenu? Je, kufanya vizuri kwa Yanga ni pale ambapo mnakuwa mnaongoza ligi tu ni tatizo gani huwa linatokea?
Labda hao ni washabiki ambao wanaweza kwenda na jazba za ushindi na kufungwa, lakini mimi ni mchezaji mpira na mchezaji mpira wa zamani, naangalia mwelekeo mzima na mustakabali mzima wa timu yangu vipi unapokwenda. Hata kama tungekuwa tumefungwa, lakini kama tungekuwa tumecheza mpira mzuri, ningekwambia leo tumefungwa, lakini mpira tumecheza vizuri. Na hata kama tukiwa tunashinda, kama tucheza vibaya, bado tabaki sisi timu yetu sio nzuri. Mimi ni mchezaji, si mshabiki. Bwana, mshabiki ni mchezaji wa muda mrefu. Siwezi kuisifia Yanga sasa hivi kwa namna yote katika kiwango cha mpira kile kilichokuwa kiko pale. Hakiniridhishi, nitakuwa nadanganya na chama wenzangu wa Yanga.
Okay, kwa sasa hivi unaweza unakiri kwamba Simba sasa hivi wanafanya vizuri kuliko nyie, si ndio maana?
Nakiri wanafanya vizuri na wanacheza vizuri. Hivi sasa hivi Simba ukiangalia mpira wao unapita katika alama zinazotakikana za kimpira. Bwana, sisi tuna wajibu wa kuweza kufanya vizuri zaidi na nafasi tunayo, lakini hatuwezi kukubali jibu letu liwe kukubaliana Bwana Msolla atuletee wachezaji wengine wapya wakati hatujajua wachezaji hao tunahitaji wa namna gani na wana faida gani, na hao waliokuwepo hapa wamefaidika sisi kwetu sisi vipi? Haya ni mapungufu ambayo nataka tukae kama kamati tujadiliane, na ikiwezekana tuweze kuwa na sura ya kuwa sisi ni bora zaidi kuliko Simba, ambayo jambo linawezekana.
Kwa sasa hivi mnaongoza ligi na imekuwa baada ya muda mrefu sasa. Kuna kipindi mlidominate mkachukua ligi mara zaidi ya mbili, na sasa hivi Simba wamechukua kombe mara tatu, wenyewe wanajinasibu kwamba watachukua mara 10. Unadhani wewe kama mchezaji wa zamani wa Yanga ukilishuhudia hili likitokea itakuwaje? Kwa sababu dalili zinaonekana Simba wanazidi kufanya vizuri na huku kumekuwa na malalamiko mengi kuliko utendaji ambao wanaenda kuiletea timu mafanikio.
Ni kweli Simba wana haki zote za kuweza kujinadi namna hiyo, kwa sababu dalili za kuwa wao wanafanya vizuri na sisi tunakwenda tunafanya vibaya zipo. Sasa kama wenzetu wanaweza kukaa, kuzungumza, kukutana, kujadiliana na kukosoa wanapokuwa wamekosea ni wapi, sisi tunashindwa kukosea. Tunashindwa kukosoa wapi tunakosea. Kwa mfano, tuna kamati za ufundi hazijakaa kama wataalam zikazungumza na mwenyekiti waziwazi kumwambia bwana, mapungufu yako vipi, tufanye kitu gani. Watakuwa wenzetu watakuwa kila siku wanaongoza. Wenzetu wanakaa katika vikao ambavyo vinapelekea kukosoana na kujadiliana na kufanya mabadilishano mawazo. Sisi hatuna, na ndio maana watu wengi hufikiria Msolla saa nyingine ni mtu wa Simba kwa sababu ya kuwa vitu kama hivi vipi utavikataa vyenye maslahi. Haina maana kama wewe Msolla ni mtu mbaya, lakini ina maana hivi kukosolewa ni wajibu, na usikatae kukosolewa, na kukosolewa ukosolewe kwenye vikao ili upate uongozi mzuri. Lakini kama ukiona umekaa katika nafasi ya uongozi huwezi kujadiliana na wenzio, basi itakuwa ni matatizo, na tukiendelea namna hiyo tutafungwa kweli miaka yote.
Mzee, unaonekana kutupia lawama sana uongozi sasa hivi ukimtaja Msolla. Katika nyakati zote ambazo umekuwa ukicheza na nyakati ambazo umekuwa mwanachama ukiangalia maendeleo ya Yanga, unadhani ni kwa kipindi hiki pekee ambapo uongozi umekuwa mbaya kuliko nyakati zote?
Mimi lawama yangu si kwa Msolla, lawama yangu ni katika uongozi ambao usiokubaliana kukaa vikao, kwa sababu hii sio timu ya Sunday Manara au ya Msolla, hii ni timu ya sisi watu wote. Na njia pekee ambayo ya kuweza kuwakamata Simba ni kuweza kuzungumza, kila mtu atoe rai yake, tukae vikao vitachopelekea bwana, dira yetu sisi tuipate vipi. Sasa kama wewe hutaki vikao, ina maana hii kitu ni mali yako, na tukifungwa tunafungwa kwa sababu yako wewe.
Ni Lakini katika miaka ya karibuni naona baada ya kuondoka Manji hizi mambo mengi ndio yameanza kutokea hapa. Unadhani kutokuwepo kwa Manji kunaweza kuwa kumepelekea labda Yanga kutofanya vizuri sasa hivi?
Manji alikuwa na uwezo wa kipesa na alipeleka nguvu za pesa sana zikatawala mpaka uongozi, lakini yale pia alikuwa ni makosa, kwa sababu hii ni klabu ya wananchi, watu wote. Kila mwenye uwezo wake katika klabu ana haki ya kusikilizwa, na ndio rai yangu mimi. Simba wanafanya vizuri, sio kama kiongozi Bwana Mo ndio anasema peke yake. Kuna wanachama wa Simba, kuna viongozi wa Simba wanajadiliana, na wanapojadiliana wanapata dira ya kuwaongoza. Hapa kilio changu mimi, tunaitafuta dira ya namna gani hapa tupokwama tutafika mbele, na hii dira tunaipata tu kwa njia ya kukaa vikao. Hilo ndio.